Naam, mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, ni siku ya Jumatatu tarehe 10 mwezi Juni mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, siku yako ya Jumatatu inakwendea vipi? Hujambo na karibu ni kupasha tuliokuandalia siku hii yaliyo kwenye taarifa za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 kamili. Jina langu ni Fredrick Wambua, mtafsiri kwenye lugha ya ishara atakuwa ni Priscilla Mwangi. Mpenzi mtazamaji, tupate yaliyomo. Rais William Ruto aidhinisha kuwa sheria mswada wa ugavi wa mapato na bajeti ya ziada kuidhinisha matumizi ya shilingi bilioni 102.
The bill advances the administration's fiscal consolidation plan through expenditure rationalization. In that endeavor,
Mwaka 2024 waendelea kupokea upinzani mkali kutoka kwa wadau mbalimbali.
The motor vehicle tax will be payable at the time of issuance of insurance. And as far as I'm concerned, the end or the consumer, the direct consumer is the one who will be affected.
Waziri wa usalama wa ndani atangulia kwa utendakazi serikalini, Rais Ruto na naibu wake wakipata alama ya D.
Our president has a mean rating of 46%, and that is a D plus. If you compare it with what we released early in April, there's a drop. There's a drop.
Serikali ya kaunti ya Machakos yaweka mikakati ya uzinduzi wa manispaa manne mapya.
We have just sworn an ad hoc committee that will work towards midwifing the conferment of new municipalities in our great county of Machakos.
Naam, karibu tena ni kupashe taarifa zaidi. Unashirikiana nasi ukiwa maeneo gani nchini? Utatupata moja kwa moja kupitia mtandao wa kijamii wa Facebook Undugu TV Kenya, na pia longa nasi kupitia nambari ya simu 0782705705, 0782705705. Tuelezee unaendelea kushirikiana nasi katika taarifa hizi za Undugu Matukio mwendo wa saa 2 ukiwa maeneo gani nchini, nami nitaweza kuzisoma jumbe zako moja baada ya nyingine. Tuanze na taarifa ambayo tumepea kipaumbele siku hii ya leo. Rais William Ruto ameidhinisha kuwa sheria mswada wa bajeti ya ziada ya mwaka wa 2024 na mswada wa ugavi wa mapato wa mwaka wa 2024. Akizungumza baada ya kutia saini mswada huo, Rais amesema kuwa utasaidia kuhakikisha kuwa miradi ya kufufua uchumi imepata pesa za kutosha na pia kuimarisha utoaji wa huduma za serikali. Serikali sasa imeidhinishwa kutumia shilingi bilioni 102 na ambazo zitatumiwa na taasisi na wizara mbalimbali za serikali. Bajeti ya ziada imepunguzwa hadi shilingi bilioni 132.4, mishahara ikichukua shilingi bilioni 51 zaidi na miradi ya maendeleo shilingi bilioni 75.29.
May these documents go to serve the purpose for which it was intended to serve. Mighty Father, these resources that you've given us, exalt you, Heavenly Father, for the rains, good rains that you've given us, O God. Thank you for the blessings, the abundant blessings that you've given us as a country. We bless you and we thank you. For this we pray. In
The other aspect of it with respect to Article 223, Your Excellency, is to allow the national government to undertake certain humanitarian measures in areas that have been hit by the floods.
Na tunaachia hayo ya bajeti na kuzamia kwenye taarifa nyingine ambapo Rais mstaafu Uhuru Kenyatta sasa analalama kuwa amenyimwa marupurupu yake aliyopangiwa kulipwa kwenye mpango wa marais wastaafu. Uhuru anasema kuwa serikali ya Rais Ruto imedinda kutoa pesa za kufanikisha shughuli za afisi yake na kumlazimu kutumia fedha zake mwenyewe na hata afisi yake ya kibinafsi kuwa ndio inayoendesha shughuli zake.
Mkutano huo sasa ukionyesha waziwazi kuharibika kwa uhusiano kati yake na aliyekuwa mwandani wake na pia naibu wake.
On the issue of the retired president enjoying a fully furnished and maintained office space, as alluded to in the statement, this took us by surprise because it is public knowledge that State House has been very clear on the position of the office in Nyari as the only office that the president should use based on the fact that the office has been bought by government. A position that was clearly articulated by the State House spokesperson, Hussein Mohammed, during a question and answer session when he was doing the press briefing of President Ruto's visit to the United States of America. So the statement that the former president enjoys a fully furnished and maintained office of his choice provided by government is incorrect. To date, the office matter has never been addressed and has never been resolved. What the government spokesperson did not clarify is that the vehicles allocated to the former president for personal use were not new. They were in fact the cars that were part of his motorcade when he left Kasarani during the inauguration ceremony. And this was agreed upon by State House, that the former president uses these vehicles on transitional basis as they begin the process of procuring new vehicles as stipulated in the Presidential Benefits Act. That is, 2 new vehicles of the retired president's choice, replaceable every 3 years, and each car having an engine capacity not exceeding 3,000 cc's.
Naam, waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki ameongoza hafla ya uzinduzi wa sehemu ya 4 ya mpango wa ruwaza ya kitaifa ya mwaka wa 2030 katika kaunti ya Marsabit. Akizungumza kwa niaba ya Rais William Ruto, Waziri Kindiki alisema ili kuafikia ruwaza hiyo ya mwaka wa 2030, serikali imeweka mikakati ya kuimarisha na kujenga baadhi ya miundombinu kama ujenzi wa nyumba za bei nafuu, barabara pamoja na miundo misingi mingine. Mwanahabari Isaac Musyoka ametuandalia taarifa hiyo kikamilifu.
Serikali ya kitaifa imezindua sehemu ya 4 ya ruwaza ya Kenya mwaka 2030 ambayo ni kipindi cha kutoka mwaka 2024 hadi 2027. Rais William Ruto kupitia ujumbe uliosomwa na Waziri Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki alisema ili kuafikia ruwaza hiyo ya mwaka 2030, serikali imeweka mikakati ya kuimarisha na kujenga miundombinu kama ujenzi wa nyumba za bei nafuu, barabara pamoja na miundo misingi mingine.
The construction of 1 million affordable housing units, the laying of 4,600 kilometers of high voltage transmission lines for electricity, and 37 substations to connect an additional 2.3 million Kenyans and 30,000 public institutions to the national electricity grid.
Akiongeza kuwa serikali yake itaweka sera mwafaka zitakazowavutia wawekezaji zaidi ili kuimarisha uchumi wa taifa la Kenya.
Additionally, we will undertake reforms to create a favorable tax regime, deepen capital markets, improve the lending and investment environment, and attract investors to the Nairobi International Financial Center.
Katika juhudi za kuimarisha sekta ya utalii nchini, serikali itaboresha chumba cha mikutano cha KICC na ukumbi wa Bomas kuwa vivutio maalum pamoja na eneo la mikutano.
Recognizing the need to revitalize the tourism sector, the MTP4 prioritizes the promotion of meetings, incentives, conferences, and exhibitions, cultural festivals, food exhibitions, and the development and marketing of unique niche experiences. The Bomas of Kenya will be converted into a modern conference, hotel, and exhibitions facility, and the Kenyatta International Conference Center will be re-engineered to achieve more than it is currently.
Akizungumza alipoongoza hafla ya uzinduzi huo katika kaunti ya Marsabit, Waziri Kindiki alionya viongozi wanaoendeleza siasa za uchochezi na ukabila baina ya Wakenya, akisema kamwe hatakubali jambo hilo kutendeka.
Na sisi kama nchi ya kidemokrasia hatuna shida na mtu yeyote ambaye ako na maoni ambayo ako nayo. Ile tumekataa na ambaye ni kinyume na katiba ya nchi ya Kenya Ni mtu yoyote wa kiwango chochote kujaribu kugawa ama kuwagawanyisha wananchi wa taifa la Kenya kwa misingi ya kimaeneo ama misingi ya kiukoo na ukabila. Hiyo hatutakubali.
Ruwaza ya Taifa ya mwaka 2030 ni mpango wa maendeleo wa Kenya unaolenga kuinua viwango vya maisha nchini, ambapo ulizinduliwa na Rais Mwai Kibaki mwaka 2008. Isaac Musyoka, Undugu TV.
Naam, kutoka kaunti ya Marsabit tunazamia katika kaunti ya Machakos na kuibuka na taarifa ifuatayo. Serikali ya kaunti ya Machakos imewaapisha wanachama wa kamati itakayoangazia kuongezwa kwa manispaa nne mpya itakayosaidia kuimarisha utendakazi kwa wakazi wa kaunti hiyo. Gavana wa kaunti hiyo ya Machakos, Wavinya Ndeti, aliyeshuhudia kuapishwa kwa kamati hiyo, aliwasihi wanakamati hao kutekeleza wajibu wao kwa uweledi ili waweze kuwasaidia wakazi wa kaunti ya Machakos. Mwanahabari Dennis Mwendwa huyu hapa na taarifa kamili.
Serikali za kaunti zikiendeleza juhudi za kuwaletea wakazi maendeleo wanayohitaji, serikali ya kaunti ya Machakos imewaapisha wanachama wa kamati itakayoangazia kuongezwa kwa manisipaa nne zaidi katika kaunti hiyo.
So help me God.
Gavana wa kaunti ya Machakos Wavinya Ndeti, aliyeshuhudia kuapishwa kwa kamati hiyo, alisema kuwa hatua hii itasaidia serikali kutekeleza maendeleo kwa wakazi.
The conferment of towns to municipal status is a developmental issue because those areas are going to be decentralized units of the county government and is going to contact to attract funding for development from investors and development partners.
Gavana Ndeti akisema kuwa lengo kuu la serikali za ugatuzi ni kuhakikisha kuwa maendeleo inawafikia wakazi wote ipasavyo, na hivyo kamati hili ina jukumu kubwa ya kutekeleza.
As you are aware, 60% of our population will be in urban areas by the year 2050. And to tell you this, the city is moving towards Machakos. So there's a big potential in this area. And we also have our own city coming up here, and the Konza City. So you can see where Kenya is going. So the earlier we prepare ourselves, the better.
Aidha, Gavana Wavinya aliwataka wanakamati hao kutekeleza wajibu wao ipasavyo bila kushurutishwa na yoyote.
Service to humanity is service to God. You have been given this noble work to do. Whatever you do will impact or make change and big changes to the lives of our people. So what this task you have been given, please, and I know here I'm working with professionals. Kindly deliver for the people of Machakos. In Machakos, here, we believe in one thing. Tenda wema, nenda zako.
Gavana huyo pia alishuhudia kuapishwa kwa kamati ya kumteua katibu wa bodi ya utumishi wa umma.
Named a selection of panel for appointment of Secretary of the County Public Service Board. As you all know, the County Public Service Board is the organ responsible for recruitment of executive staff. A properly constituted County Public Service Board will ensure steady recruitment of staff, their promotion, and even address extreme disciplinary cases whenever necessary.
Kwa sasa, kaunti ya Machakos ina manisipaa matatu ambayo ni Machakos, Mavoko na Kangundo Tala, na wanatarajia kuongeza manisipaa nne zaidi ambayo ni Masii Mwala, Masinga Kivaa Ekalakala, Matuu Kithimani, Mwala Masii na Kathiani Mitaboni. Dennis Mwendwa, Undugu TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, naomba kuzamia kidogo, ila kabla ya kufanya hivyo, naomba kuwatambua wanaoendelea kutazama taarifa hizi za Undugu Matukio. Huyu anasema ni Millicent Lanket kutoka Konza City. Tunatarajia bajeti iwe ya manufaa kwetu wananchi. Asante. Mwingine anasema ni Jackson Mbithi Kitema, tunatazama Undugu TV na mke wangu Rose Wanza pamoja na watoto wetu Nicholas na Kelvin tukiwa Nuu Mwingi. Pongezi kwa kazi nzuri.
Mwingine anasema hello Undugu Matukio, ni shabiki Kipkurui Steven Tanui, tunatazama Undugu TV na wanangu tukiwa Mau Summit Molo, Nakuru County. Shukran. Mwingine anasema hongera Undugu TV kwa matukio bora na safi sana. Toka kote nchini twasema asante na watazama nikiwa Karang'adha South Kinangop, ni Paul M Mukuria. Mwingine anasema habari ya jioni Undugu TV na wapata nikiwa Gilgil. Hajasema jina lake lakini ujumbe umetufikia. Wa mwisho anasema hello Freddy, tumezipata taarifa zenu kwa njia mwafaka sana. Barikiwa sana. Ni Jacob Mondi from Kadhungu. Pokea salamu kutoka kwa Pastor Esther Mondi, nimezipokea. Asante sana mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, naomba kuzamia kidogo, nitarejea baada ya muda usiokuwa mrefu. Endelea kulonga nasi kupitia nambari ya simu 0782705705. Usiende mbali.
Mchanga ni dhahabu iliyofiche ikiwa utafanya kilimo bora. Wanyama ni utajiri ukiwafuga ipasavyo. Ukosefu wa ajira ukiwa donda sugu hapa nchini, baadhi ya watu wamejitosa kwenye kilimo ili kukabiliana na makali ya njaa na pia kujipatia riziki.
Napendelea kilimo ya French beans, ndio kilimo ya rahisi.
Katika makala ya Kilimo na Undugu, tunakupa siri ya kilimo bora chenye faida. Kwa mimea tukiangazia mbegu, hatua za upanzi, mahitaji ya mimea, changamoto, soko na faida iliyoko.
Bila maji huwezi lima cabbage.
Kwa ufugaji tunaangazia ndege, wadudu na wanyama tofauti, tukikuelezea mbinu tofauti za ufugaji, changamoto, utunzaji na faida iliyoko. Makala haya pia yanakupa fursa ya kufahamu mambo zaidi yanayohusiana na kilimo. Ungana nasi kila siku ya Jumatano kwenye makala ya Kilimo na Undugu katika Undugu Leo saa 12 jioni na katika Undugu Matukio saa 2 usiku ili unufaike.
Tuko na 18,000 empowered women and men na youth na hiyo sacco yetu ambayo iko na over 300 million ambazo tumecreate kutoka zero.
MBC Empowerment Sacco ni chama cha akiba na mikopo. Mwenye anataka kujiunga awe ametimiza miaka 18. Tunahitaji kuwa na photocopy ya kitambulisho, passport size photo. Pesa ambazo zinalipwa ili kujiunga na chama chetu ni shilingi 200, 100 ni ya kujiandikisha na ile ingine ni ya passbook. Kila mwanachama anahitaji kuwa amelipa hisa tano ambazo ni za 5,000. Tunaruhusu kulipa polepole. Akiba huwa tunaruhusu shilingi 130 kiwango cha chini, na hakuna kiwango cha juu cha akiba. Milioni 1 tunaweza kushukuru ili tuweze kuwa empower members wetu.
Imenijenga sana. Mimi ni mmoja kati wa wale wanafurahia.
Wale hamjajua maana ya sacco, mjoin sacco na muingie katika biashara.
Naam, karibu tena ni kupashe taarifa zaidi. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi anahudhuria kongamano la 11 la mawaziri wa kamati ya Muungano wa Afrika jijini Algiers nchini Algeria. Kamati hiyo inanuia kushinikiza mabadiliko kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa kuhusu usalama, hasa bara la Afrika kupata nyadhifa za kudumu. Mudavadi akisema kuwa hili litafanyika iwapo bara la Afrika litaungana na kuongea kwa sauti moja. Bara la Afrika linapoendelea kushinikiza kukabidhiwa nyadhifa mbili za kudumu kwenye Baraza la Usalama katika Tume ya Umoja wa Mataifa. Kongamano la kuangazia mikakati hitajika kuhusu jinsi bara la Afrika litashirikishwa kikamilifu katika baraza hili la usalama la Umoja wa Mataifa limeandaliwa jijini Algiers, Algeria, mkutano ambao ulihudhuriwa na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi.
We have developed a common African position, which calls for two slots for permanent representation and an enhancement of the non-permanent representatives. It has gained a lot of currency. Virtually all the African countries support it. It's supported by the African Union, and that is why we are here. Since there are meetings coming up in September, there's the Summit for the Future.
And it must ultimately be geared towards speedily rectifying the historical injustice of Africa's non-representation in the permanent category and underrepresentation in the non-permanent category of the UN Security Council.
Mudavadi ameweka wazi kuwa baraza hili linapaswa kufuata kanuni zote katika kuilinda bara la Afrika pamoja na rasilimali zake.
We have been seeing a Security Council that has not been as effective as it should be when it comes to resolving matters of serious conflict in different parts of the world. For instance, we are seeing crisis in Sudan. We have seen crisis in the Sahel. We have the Middle East. We also have Ukraine. And you'll notice that the impact of the Security Council is not being felt. So that is one issue, that there is need to inject some new process and energy in the Security Council.
Aidha, bara la Afrika limeombwa kuongea kwa sauti moja ili kuhakikisha kuwa linapata nguvu ya kuwasilisha masuala yao ibuka katika miungano tofauti.
We as Africa must seize the opportunity offered by the Summit of the Future and its outcome document, the Pact of the Future, to galvanize political support for an expeditious Security Council reform that prioritizes Africa and a reform process that recognizes that Africa must be treated as an exceptional and priority case, as stated. Let us remain a united voice in propagating our common African position.
We must build a United Nations that is effective, that is inclusive, that is efficient, and most importantly, that is pro-Africa. An Africa that is strong, that is united, that is resilient, and that is influential.
Baadhi ya mataifa wanachama wa baraza hilo ni pamoja na taifa la Kenya, Uganda, Namibia, Sierra Leone, Libya, Equatorial Guinea, Senegal, Zambia, DRC na Algeria. Fredrick Wambua, Undugu TV. Naam, kutoka nchini Algeria tunarejea hapa nchini na kuangazia utendakazi wa serikali. Rais William Ruto na Naibu Rais Rigathi Gachagua wamepata alama ya D katika utendaji wao. Haya ni kulingana na kura ya maoni ya shirika la utafiti la Infotrack iliyofanyika kati ya tarehe 23 na 29 mwezi Mei mwaka huu. Waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki akiongoza kama waziri mchapakazi zaidi serikalini kwa kupata alama ya B na ambayo ni asilimia 60, akifuatwa na waziri wa michezo Ababu Namwamba na asilimia 51. Waziri wa kilimo Mithika Linturi naye amekuwa wa mwisho na alama ya N na ambayo ni asilimia 39.
President has a mean rating of 46%.
And that is a D plus. If you compare with what we released early in April, there's a drop, slight drop of what he had last time. On the aspect of communicating to Kenyans what he's doing as the president, and there you get a mean score of 48%. When it comes to the ability or the competence or ability to deliver on the assigned task to him as our head of state, he has a 47%. When it comes to addressing issues affecting us as Kenyans, he has a mean score of 45%. When it comes to the success in improving things, how things are done in his office, then he has a 44%. Of course, the deputy president also has a mean score of D, but of course with a 4% difference between him and his boss, whereas the boss scored 46%, he has a 42% average.
Na mama wa taifa Rachel Ruto amezindua kituo cha 83 cha kidijitali katika shule ya sekondari ya wasichana ya Butere, kaunti ya Kakamega. Mama wa taifa ambaye alikuwa ameandamana na waziri wa mawasiliano, habari na uchumi wa kidijitali Eliud Owalo, wakati wa uzinduzi huo alisema kituo hicho cha Jitume kimesaidia zaidi ya watu 28,000 kuhusishwa na kozi zaidi ya 87,000 zilizosajiliwa na majukwaa ya ajira ya kidijitali 118 yameunganishwa nchini kote.
Mkewe Rais Mama Rachel Ruto aliwasili katika shule ya upili ya wasichana ya Butere, kaunti ya Kakamega, ili kuzindua kituo cha kidijitali cha Jitume katika shule hiyo. Mama Rachel aidha akitumia fursa hiyo kusema kuwa serikali inapania kusambaza intaneti ya urefu wa kilomita 1000 ili kusaidia shule, taasisi za serikali, afisi za serikali na maeneo ya umma kote nchini.
100,000 kilometers of high-speed fiber optic infrastructure will be installed to provide internet to all schools, government institutions and offices, health facilities, rural businesses, homes, and public spaces. Furthermore, the government plans to establish internet hotspots to serve innovators.
Vilevile Mama Rachel ambaye ni mwanafunzi wa zamani wa shule hiyo amewarai wanafunzi kutumia nafasi hiyo kuimarisha maarifa yao ya kiteknolojia.
On behalf of the Butere Girls High School and alumni, thank you Waziri Eliud Owalo and your team from Konza City for setting up this digital hub. We take advantage of the emerging opportunities. We now live in the era of generative artificial intelligence, where technology enables our work and spurs efficiency. We need to be ready for this new era.
Naye waziri wa teknolojia na mawasiliano Eliud Owalo akiorodhesha hatua ambazo serikali yake imepiga katika kuhakikisha huduma za serikali zinafanywa kwa njia ya kidijitali, hali ambayo serikali inasema itasaidia kuwahudumia Wakenya haraka iwezekanavyo.
We have managed to train a total of 490,000 youth over the past 1 year, while in equal measure we have created 139,000 digital jobs. This is extremely transformational, Her Excellency, because in the not too distant future, if we pursue this journey to a logical conclusion and go the full hog, we should be able, while leveraging on technology, to sort out the fundamental unemployment challenges that we have been facing in this country. As we speak, I'm under instructions from His Excellency the President to ensure that in each and every ward in this country, we are going to set up a digital hub where we are going to train our young boys and girls on ICT skills.
Triza Mwende, Undugu TV.
Kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu fedha na mipango imekamilisha zoezi la kuchukua maoni ya Wakenya Kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024. Wadau wengi waliotoa maoni yao wakitaka mswada huo kutupiliwa mbali. Baraza la makanisa nchini NCCK ikisema mswada huo utawanyanyasa Wakenya ambao tayari wanakabiliwa na hali ngumu ya kiuchumi.
Insurance comes in two forms, third party and comprehensive. So when the end consumer pays either 5,000 or 100,000, it means that many people will shy off from owning the asset, which is the vehicle. And also the impact which will cause, the insurance penetration rate in Kenya is at 2.29% as per now. So this rate is still very low. And as you know, that insurance industry is offering a lot of job opportunities to the Kenyans of this country. So when this insurance is introduced, remembering that there are so many levies which are already being paid at the insurance industry. We have IPF, we have ITL, we have stamp duty, and we also have importation duty at the inception when the owner is getting the vehicle. So I feel like this is a double taxation and it will kill the insurance industry. So I'm here to present the insurance industry that this levy should be checked on, either defined well or see what you can do, because it will reduce the job creation in this country, Kenya.
Naam, mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, tuangazie taarifa ya funga kazi na ambayo inatoka maeneo ya Pwani. Serikali ya kaunti ya Kilifi imewekeza zaidi ya shilingi milioni 70 katika kukuza ufugaji wa nyuki, ikilenga mamia ya maelfu ya wakulima walio katika kaunti hiyo. Akizungumza katika wadi ya Chasimba, afisa mkuu anayehusika na mifugo Philip Wario amesema kuwa wamesambaza mizinga 162 ya nyuki, vifaa vya kukuza nyuki na zana za kuvuna asali kwa makundi ya wakulima katika eneo hilo.
Ni afisa mkuu anayehusika na mifugo katika kaunti ya Kilifi Philip Wario akisema wamegawa mizinga 162 ya nyuki, vifaa vya kuvuna asali na zana za kuvuna asali kwa kikundi cha wakulima katika eneo hilo. Wario ameongeza kuwa wanatoa msaada kwa wakulima hao kwa kuwapa vifaa vya kuchakata asali kuhakikisha wanapomaliza kuvuna wataweza kusindika na kupeleka kwenye masoko ya ndani na nje ili kukuza biashara yao.
Today we have distributed 162 Langstroth beehives to our farmers here in Chasimba Ward. Chipawa Self-Help Group. Machipawa Self-Help Group has 27 members, and every member today will get 6 beehives, plus beehives accessories.
Vilevile, Wario amesema kuwa wamefikia wakulima walio na hamu kubwa ya ufugaji wa nyuki kama chanzo chao cha kipato. Amesisitiza kuwa wanaendelea kushirikiana na wadau zaidi ili wawe na soko la asali ndani ya kaunti hiyo. Gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro ameanzisha kiwanda cha kwanza cha asali kwa sababu kaunti hiyo inajulikana kwa asali bora zaidi eneo la Pwani.
Already we are in the processing of creating more partnership with more stakeholders so that we also have market for the honey that is produced within the county. His Excellency the Governor has taken this great initiative. He has started one of a kind, the first Kilifi honey processing plant.
Nyamawi Mwangala, mmoja wa wakulima waliofaidika na mizinga hiyo, amekiri kuwa wamepata mizinga mitano kisha wakaiboresha na kufikia mizinga 15. Ameomba pia ufadhili wa mizinga zaidi ili wakulima hao waboreshe mavuno yao hata zaidi.
Kutoka mwanzo tulikuwa tumeanza tu na hii mizinga ya kienyeji, tukaja tukapata ufadhili wa mizinga mitano, tukaweza kuanzisha hilo kundi. Hivyo basi katika hiyo mizinga hiyo tuliweza Kuiboresha na tukaweza kufikia mizinga 15, na hiyo mizinga hiyo tumewezeshwa kupata kilo 57 kuendelea juu. Na
Kwa upande wake Evelyn Kalama ameonyesha furaha yake baada ya Gavana Mung'aro kuwakumbuka katika mradi wao wa nyuki. Amefafanua kuwa wakulima wanapitia changamoto nyingi za kutumia mizinga ya kienyeji ambayo ilikuwa na gharama nyingi iliyokuwa mzigo kwao kifedha.
Ninahisi furaha isiyokuwa na kifani kwa sababu Gavana mstahiki Mung'aro ametukumbuka katika huu mradi, kwa sababu hapo mwanzoni tulikuwa tunateseka sana.
Alice Muthoki, Undugu TV.
Na mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, kabla ya kutamatisha taarifa hizi, niruhusu niweze kuwatambua watazamaji wa runinga ya Undugu. Huyu anasema taarifa za Undugu TV ziko poa kabisa na tazama kutoka hapa Ludodo Moi's Bridge. Mimi ni Saratis Makoha. Asante. Mwingine anasema enter super poken Undugu TV ni Ann from Ma County 034. Nashukuru Fred kwa news nzuri. Ashe Oleng. Mwingine anasema ni Karo kutoka Machakos. Asante. Mwingine anasema hujambo Undugu TV na watazama nikiwa Kilifi, ni Martin Kudunda. Mwingine anasema hello Undugu TV, nafuatilia tukiwa Kawangware, ni Andrew Ombele na Rina Ombele, tunawapenda sana, tunawapenda pia. Huyu wa mwisho anasema hello Undugu TV, ni Ben Kimamet nikiwa Met K Elgeyo Marakwet, tunapata taarifa kwa njia nzuri, tunagotea vijana wenye wanatazama wakiwa hoteli ya Kimamet. Asante sana kutoka Ben kutoka Kimamet. Mpenzi mtazamaji wa runinga ya Undugu, jumbe hizo zinatupea fursa ya kutamatisha awamu ya pili ya taarifa zetu za siku ya leo, na ambayo ni awamu ya taarifa za Undugu Matukio mwendo wa saa 2. Nimekuwa wako Fredrick Wambua, mtafsiri kwenye lugha ya ishara amekuwa ni Priscilla Mwangi. Tuweze kupatana siku ya Jumatano ni kupashe taarifa zaidi akitujalia Maulana, lakini kwa sasa na kutakia usiku mwema. Kwa heri.